Tupo na RJ the DJ na IFAH ambao wameandaa house party leo. Mambo vipi bro?
Eh bwana, alhamdulillah.
Kama kaa.
Mungu anasaidia.
Mambo fresh mzima.
Poa, ni mzima kabisa.
Kwanza nataka nijue maana ya hii party ambayo leo umeiandaa inamaanisha nini na itakuwa ni mwendelezo au ni leo tu kwa sababu umeamua kufurahi na marafiki zako?
Hii ni house party. House party ni point ya house party ni watu kukutana, kucheza, kufurahi pamoja, kubadilishana namba za simu, kuongea biashara. Ni sehemu ambayo kama ni nyumbani, sio kama klabu. Unajua ni lazima tuko mnakuwa mnacheza makelele. Hapa tunasikilizana na nini, mawazo, kusaidiana kwenye biashara na nini. Yeah. Na pia inshallah itakuwa ni kila mwisho wa mwezi, yeah, tutakuwa tunapeana taarifa pia.
Tumemwona RJ kwenye cover na tumemwona bidada hapa IFAH. Imekuwaje hadi mkaa mpo wawili kwenye party moja? Ni ya nani? Ni ya kwako au mmeshirikiana kwa pamoja?
Tumeshirikiana na IFAH. IFAH pia ni msanii wa Bongo Flava. Tumetumia hii RJ the DJ House Party kumtambulisha. Tayari ana ngoma yake iko mtaani inapatikana, labda yeye azungumze chochote pia.
Kwa nini amekuwa RJ na sio mwingine kushirikiana naye?
Kwa sababu RJ anaelewa industry ya muziki inavyoenda na ana experience. Kwa hiyo kwangu mimi alikuwa ni mtu sahihi kabisa kumapproach na hii idea. Yeah. On top of that, kuna watu ambao wako nyuma, management inasimamia, kwa hiyo ili communicate na RJ and then tukaonana, tukapanga mchongo and then Mungu amesaidia, here we are. Yeah, so na appreciate sana yani. Shout out kwake, ametisha mno.
Thank you so much.
Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii wengi huwa tukipiga nao story kwenye vipindi vyetu tofauti ambao wanafanya nao interview, huwa wanatoa shout sana kwako RJ. Umekuwa unawasaidia sana wasanii wachanga na wakubwa kuwapa support kupitia media na kupitia pia peji zako za Instagram na career zao za muziki, wengi unawasupport. Wasanii wengi au watu wengi ambao maarufu wameshindwa kutoa support, wengine wanashindwa kutoa support, wengine wanasema vibaya, lakini kwako imekuwa tofauti. Kwa nini umeamua kuwa hivyo?
Nimeamua kuwa kama connector, mtu ambaye niko katikati, middleman, yani ukitaka hichi unachukua unaleta kwangu unapeleka huku, and I'm doing that for love. Nafanya kwa mapenzi, sifanyi kwa kulipwa, sifanyi kwa nini. Ndio maana niko hapa kama DJ ambaye nitamchukua Rayvanny, nitamchukua na Medi from Rwanda, nitaweka pamoja, watatoa kitu kimoja. Nitamchukua Mario, nitamchukua Sho Madjozi from South Africa, watafanya kitu kimoja. Hiyo ndio target yangu na hiyo ndio lengo langu, kusaidia watu wote wachanga na ambao sio wachanga. Mtu yote ambaye atahisi mimi nitamsaidia, I'm here anytime.
Kwa lengo hilo tutegemee labda miaka ya mbeleni au hivi karibuni RJ kuwa na record label yake.
Hivyo vitu kwa kweli ni vikubwa, lakini ni dream ambayo kila mtu anayo, dream kubwa, dream nzuri. Yeah, record label sio mbaya, lakini siwezi kusema kama itakuwa hivi karibuni. Ni kitu kikubwa sana record label. Yeah.
Mziki una challenge nyingi sana, umejiandaaje kuzipokea hizo ukiwa wewe mtoto wa kike?
Maisha yana changamoto na changamoto iko kwenye kila kitu. Kwa hiyo mziki hauwezi kukosa changamoto. Kwa hiyo I'm ready, yani I'm ready to face challenge kwa sababu najua challenges zitanikuza, zitanikomaza na zitanifanya niwe na hasira zaidi ya kupambana. So mimi niko tayari ku challenge because I'm ready to face them. So yeah.
Wasanii wa sasa hivi wamekuwa tunatoa back to back ngoma, tunatoa EP, tunatoa album, tofauti na zamani. Sasa hivi watu watanguliza kutoa nyimbo zao kwa pamoja. Wewe kimpango wako umejipangaje katika swala hilo?
EP iko on the way kwa sababu hii hapa tayari ni nyimbo yangu ya pili. Ya kwanza nimeshaitoa like miezi 8 iliyopita. Sasa hivi nimetoa nyingine, so EP inakuja, collaborations zinakuja. So huu ni mwanzo tu wa mambo mazuri ambayo yanatokea. So watu wakae tu wampokee IFAH, wamsikilize IFAH and then yeah, naamini hatutafeli. Yeah.
Swala la mwisho kwa RJ, tunajua ni official DJ wa Diamond Platnumz, kukuona kujichanganya kwenye party kama hizi na baadhi na huwa ni party ambazo zinaziendeleza, tunaona kwenye baadhi ya sehemu pia unaenda sehemu za starehe kama hivyo, huwa haziingiliani na mkataba wako au inakuwa ipoje?
Ni sehemu ya kujiendeleza. Sidhani kama Diamond ambaye ni kama bosi wangu, mimi ni kama pia kaka yake, hatofurahia mimi niendelee zaidi. Ni kitu ambacho anafurahia na anaweka support yake pia. So haipo ndani ya mkataba kwamba sijui asiende asifanyaje. Ni ndugu sisi. Mimi hata akisikia nimechukuliwa labda na Rockefeller, nimechukuliwa labda na nani, atasema tu all the best.
Umejipangaje kukuza ma DJ wa Tanzania?
Nitarudi tena pale mwanzo mwanzo kusema Hivyo ni vitu vikubwa, lakini sio tu ma DJ, mtu yote ambaye anahisi mimi nitamsaidia, I'm here. DJ atahitaji msaada wa ushauri, msaada wa kitu, nikiweza nitamsaidia, nisipoweza nitamwambia hapa sitoweza.
Shukrani sana kwa time yako.
I water.
Shukrani sana.
Asante sana, bless.